Rita wa kwake Simba la Masimba, Rita wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza hapa kuposti video akiwa anafanya mazoezi. Video Rita akiwa anafanya mazoezi. Rita akiwa anafanya mazoezi, alafu anasema hii ni yoga na naipenda kweli kweli yoga. Rita mazoezi yake kikweli yanaacha watu midomo wazi. Watu wanasema haya mazoezi ya Rita haya hapana ise. Huyu mtoto anaonekana kitandani huyu anaweza akaua mtu. Ndio maana Diamond Platnumz anatuma ndugu zake wakamuombea msamaha kwa Rita, kwa sababu Rita hapana, wa moto kweli kweli. Wa moto kweli kweli. Watu hapo wanamtagi Diamond Platnumz vibaya sana. Watu wanasema kumbe Diamond Platnumz ya banduki hapa. Huwa anapigiwa yoga ya kufa mtu. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. So hapa anasema ndio maana Diamond Platnumz kubanduka kwa Rita ni kazi, kwa sababu waga anapigiwa yoga. Huyu anasema damu kubwa akijaribu hii kaisha. Damu kubwa akijaribu hii kaisha. Hapa wanamlenga Zuchu. Unapokuwa mbea lazima uwe na kichwa chepesi cha kutafasiri mambo. Huyu anasema Diamond ana haki ya kutuma watu kuomba msamaha. Diamond Platnumz ana haki ya kutuma watu kumwombea msamaha. Huyu anasema kwamba hapa napiga wazee bila hata kuuliza mara mbili mbili. Rita akasema by the way, hii ni page ya Bongo Trending habari. Anasema kuwa napiga kwa sababu aga na posti wanawake, alafu anawauliza wana kuwa hapa vipi unapiga? Alafu wana wanatiririka pale. Haya, kwa ye mwenyewe hapa kwa Rita anasema kuwa ye mwenyewe hapa hata hana haja ya kuwauliza watu wengine, ye mwenyewe tu anapiga. Huyu akaja Rita akamjibu kwa kumwambia kiru, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema huyu ndo yule kipindi ile kwamba huyu ndo yule kipindi ile alisambua kwenye ngoma gani sijui na issue ya mimba mimba. Huyu bwana sijui ataandika madudu gani. Haya, huyu akaja akasema hapa ndio maana Simba alituma kaka yake. Anasema kwamba muombee msamaha maana kuna kitu hapo. Huyu anasema ndo maana kwamba ndo maisha yako hayo yatabaki hivyo hivyo kujiposti posti na kuonesha vitu vya ajabu. Huyu anasema na wewe utabaki kuteseka hivyo hivyo. Kujiposti, kila mtu anajiposti. Huyu anasema na wewe utabaki hivyo hivyo. Kucomment vipi kwa kwamba kucomment vipi kwanza mwenzetu umekula, maana hii sauti ni ya njaa. Huyu akaja akasema unamuonea wivu mtoto wa kike, una akili kweli wewe? Huyu anasema Tanzania ni nchi ambayo haiwezi kumove on kwa mambo yake. Sasa hapo kosa lake ni nini Rita? Rita yuko busy kufanya mambo yake, wewe unaumia. Huyu anasema get well soon na usisahau kunywa Brufen upoze maumivu. Rita sasa hivi nayo naona ana watu bwana, kama ukimsema sema Rita pale watu wanakuvaa kweli kweli. Huyu anasema vipi mwanetu, unataka kuposti wewe? Message yako tu inaonekana hujala. Huyu anasema yake atabaki kuwa hivyo hivyo, kumwangalia. Huyu anasema toka ulivyo comment kwamba toka ulivyo comment yako yamefika wapi na roho yako mbaya. Huyu akaja akasema wewe sio Mungu, akakukosea nini dada wa watu? Huyu anasema sawa, lakini wewe sio Mungu. Huyu anasema wivu tu mama, wivu. Huyu anasema unamuonea wivu mtoto wa kike, bila shaka wewe ni shoga. Huyu anasema kama hauna ungo, tumia tu sinia uanze kupaa mwanetu, maana huu ni zaidi ya uchawi. Huyu anasema kwani unamdai Rita? Huyu anasema kwani unateseka ukiwa wapi? Kwanza kwamba wewe kaa hivyo hivyo, kucomment tu kwa watoto wazuri wenzako wanakula. Huyu anasema tumia akili na sio makalio. Unasema kama unayajua maisha yake vile nyuma ya mitandao. Binadamu bwana, tupunguzeni dhana potofu. Huyu anasema unabaki hivyo hivyo, utabaki hivyo hivyo kucomment, kwamba kucomment punguza hasira sasa. Huyu anasema sasa na wewe utaishia hivyo hivyo kujificha ficha kisa sura lako, kwamba kisa sura lako Chungu libaya zaidi, sura lako kama linatumika kuogopeshea watoto ili wakubali kula na kuoga wasije wakawekewa sura yako. Huyu akaja akasema kwamba kwani nakuuma nini wewe, alikuomba hela ya bando? Huyu anasema angalia itabidi kwamba angalia idadi ya likes ukitaka kujua maudhui au comment iko positive au negative. Huyu anasema ni jinsi gani na wewe unateseka na mitandao, yani wewe utabaki hivyo hivyo kutazama anachopost, simple like that. Na wewe utabaki hivyo hivyo kutazama anachopost, simple like that. So hapa watu unaweza kuona jinsi ambavyo wamemshambulia kweli kweli huyu aliyedai kuwa Rita, utabaki hivyo hivyo kuposti vitu vya ajabu. Huyu anasema picha zake nyingi zipo kwa madalali, yani da picha zake nyingi zipo kwa madalali. Huyu anasema anauzwa kama malaya itakuwa, kwamba anauzwa kwa malaya itakuwa. Huyu anasema sio very cheap hivyo, kwamba sio very cheap hivyo bwana. Uwaga tu unakuta wanatafuta mtu aliye sexy, then wanamtumia, then wanatumikisha picha zake ili wapate wateja. Huyu akaja akasema kwamba kabisa kwa sababu kwamba ndo wanavo tufanyaga, mimi ndo na kutwaga huko na mapicha yangu ya zamani nilikuwaga navaa vimini mpaka najuta ise. Picha hadi nikiziona sasa hivi natamani kujikataa, lakini ndo hivyo wanaposti hatari wale watu ambao wanatangaza picha, wanatangaza, wanafanya biashara ya kuuza wanawake, okay. Na huyu akaja akasema pole sana madam. Huyu akaja akasema baby next time please tuoneshe your skin care routine. Anasema step by step, ngozi yako inavutia sana, una mvuto wa kutazamika bila kuchoka. Huyu anasema kiukweli umeongea bila wivu, bila chuki, napenda sana watu kama wewe. Anasema she has very beautiful skin.